Ningependa kuambia Wakenya, huyu Kalonzo yenye munadharau atakuja kutoa William Samoei Ruto asubuhi na mapema. Huyu Kalonzo munadharau huyu. Huyu Kalonzo munadharau atatoa William Samoei Ruto asubuhi. Na hiyo hakuna bargaining. No bargaining power hapo. Wananchi wako na hasira. Unasikia? Huyu Ruto watu wanakufa kwa government yake. Hakuna kitu yenye mnasema crisis. Watu wanakuwa kidnapped. Hakuna kitu wanasema. Then mimi kama Oria eti 2027 ni wachane na Kalonzo ati nipige William Samoei Ruto. Hiyo naweza kuwa mjenga ya hali ya juu. Siwezi. William Samoei Ruto, hata kama utakuja na huyo Raila wako, hautapita. Hamutatoboa this time round, hamutatoboa. Mimi nitasimama na wananchi kwa sababu saa hii shida ikikupata ni jirani wako atakusaidia. Raila atakuwa Karen, Ruto atakuwa Karen, Kalonzo atakuwa Karen. So watu wako na hasira sana nchi yetu. So Kalonzo Musyoka, wewe pia nakuambia kama Oria TB, kama kijana mdogo kabisa, a lineage boy, anza kutembea. Wacha tu Machakos, wacha tu kutembea hapo Machakos, Kitui. Anza kutembea Nyanza, Mombasa, wapi, Mount Kenya, usiguze mlima. Tembea huko. Tembea huko, anza kuuza sera zako. Wananchi watakupatia kura. Ruto hata ukuje na system gani ya kuiba kura, na sisi tuko, hautaiba Kalonzo, hautaiba kura ya Kalonzo. Watu wamechoka bwana. Huyu mtu amegrab hii nchi hadi nchi ikabaki empty. So mimi naambia Kalonzo Musyoka, jiamini kama mwanaume.
Mimi nasema Kalonzo wakisimama na Ruto, Ruto anaenda kwa nyumba asubuhi na mapema. Kwa sababu Ruto hana rekodi mzuri na kila mtu anajua. Hata wewe ukisimama na Ruto tutakupigia kura. Hatuwezi pigia Ruto kura. Kwani tutakuwa tumerogwa? Hiyo nimemalizana nayo. Wacha niende kwa ile ya Raila, wanaweza form government na Ruto. Mimi nimechunguza kwa mbali, nimeona hawa watu wanaweza unda serikali. Na that's why mimi ndio nimeleta hiyo mada kuambia Wakenya kwamba muwe macho. Muwe macho. Kwa sababu Raila Amolo Odinga yeye akifaitia mtu huyo ana make sure huyo mtu anakaa kwa kiti. Lakini yeye mwenyewe anafika mahali anaregeregea kidogo. Yeye kama yeye sasa ndio tunapigia kura. Lakini kama saa hii anaweza simama nyuma ya Ruto, muangalie vizuri sana wa Kenya, Ruto anaweza enda. Na tusifanye hiyo mistake Ruto aingie kwa kiti na ile ambayo tunaona vile Kenya inaendelea, tutakuwa tumeisha. Kwa sababu saa hii vile naongea hivi, nilikuwa nimekaa mahali tena nikaangalia historia ya Raila polepole, nikaona Raila Amolo Odinga, nikaona huyu ndugu yake anaitwa na huyu senator huyu Oburu Odinga. Nikaona mbili ikifika sharp Mount Kenya kila mtu ako kwa nyumba. Asipatikane nje. Kwa sababu hawa watu akili yao hatujui wamesimamia wapi. Na kila wakati wamekuwa ni watu wenye wanataka tu yani watu control. Sasa mahali kimeumana hivi wasiojia hata nafasi hata kidogo. Hiyo nimemalizana nayo. Wacha niende kwa ya Kalonzo. Kalonzo Musyoka akisimama na Ruto, kama wewe ni mjinga, kama wewe ni Kenya mjinga, unaweza enda kupigia Ruto kura uache Kalonzo. Kusema kweli. Kwa sababu mkikuja kusema Kalonzo hana umaarufu, mnataka umaarufu namna gani? Unataka Kalonzo akuje kwenye nyumba yako kwambia ukuje mpigie kura na unaona chenye kinaendelea Kenya hii? Afadhali muache watu wenye wako Uganda waongee. Lakini nyinyi watu wenye mko hapa Kenya mnasimamisha Kalonzo na Ruto, alafu sasa unasema Ruto atapita, Ruto atapita na wapi? Kama wewe uko na akili. Mimi nasema Kalonzo wakisimama na Ruto, Ruto anaenda kwa nyumba asubuhi na mapema. Kwa sababu Ruto hana rekodi mzuri na kila mtu anajua. Hata wewe ukisimama na Ruto tutakupigia kura. Hatuwezi pigia Ruto kura. Kwani tutakuwa tumerogwa? Hiyo nimemalizana nayo.
Wacha niende kwa ile ya Raila, wanaweza form government na Ruto. Mimi nimechunguza kwa mbali, nimeona hawa watu wanaweza unda serikali. Na that's why mimi ndio nimeleta hiyo mada kuambia Wakenya kwamba muwe macho. Muwe macho. Kwa sababu Raila Amolo Odinga yeye akifaitia mtu huyo ana make sure huyo mtu anakaa kwa kiti. Lakini yeye mwenyewe anafika mahali anaregeregea kidogo. Yeye kama yeye sasa ndio tunapigia kura. Lakini kama saa hii anaweza simama nyuma ya Ruto, muangalie vizuri sana Wakenya, Ruto anaweza enda. Na tusifanye hiyo mistake Ruto aingie kwa kiti na ile ambayo tunaona vile Kenya inaendelea, tutakuwa tumeisha. Kwa sababu saa hii vile naongea hivi, nilikuwa nimekaa mahali tena nikaangalia historia ya Raila polepole, nikaona Raila Amolo Odinga, nikaona huyu ndugu yake anaitwa na huyu senator huyu Oburu Odinga. Nikaona wakati Raila alikuwa anataka kusimama president, huyu ndugu yake Oburu Odinga alienda kusimama senator. Sasa nikajiuliza, ndugu yako anasimama president, wewe utasimamaje senator? Na kama uko juu hakika huyu ndugu yako atakaa kwa hiyo kiti. Si utakaa? Kwa sababu huyu ndugu yako atakupea kazi, my friend. So huyu Oburu Odinga kuna kitu ambacho anajua kwa huyu ndugu yake. That's why alienda, alisema atetee kiti yake kwa sababu alijua Raila atafika pale na ataachilia kiti kitaenda. Na huyo Oburu Odinga hatakosa kazi. That's why uliona Oburu Odinga anang'ang'ana mpaka mwisho. Mimi kitu ambacho nataka kuambia Wakenya, niambie Wakenya, saa hii mahali tumefika, tumefika mwisho, na mchunge sana, kwa sababu unajua Raila saa hii amemaliza yake. Na unajua mtu akienda nyumbani, huyo mtu sasa hakumbukangi tena. Kwa hiyo Wakenya muangalie vizuri. Na huyu mzee wakishikana na Raila, Raila wakishikana na Ruto, Ruto anaweza pata kiti. Lakini naambia Wakenya muangalie sana, Ruto asikae pale na asipate kiti, mchukue kura kwa wingi. Siku yenye tutaona hawa watu wamekuja mbele, tuwaangushe asubuhi na mapema. Mbarikiwe.
Mr. Speaker, asante sana. Kwa majina naitwa Oriat Bing. Mr. Speaker, I think kama unatoka nyumbani ukikuja Nairobi kutafuta maisha mazuri. Na maisha mazuri yenye umekuja kutafuta Nairobi sio kuplease mwanasiasa ama kupraise mwanasiasa. Mr. Speaker, saa hii nchi yetu watu wanauliwa. Kama ukiona ule msichana mwenye alikatwa katikati, wanatoa mara wasijui wanatoa nini, wanatoa sehemu nyeti, wanaenda kuuza, sijui wanafanya nao nini. Na then mimi nikuje hapa, mimi Oriat Bing, I can be a very big foolish in this nation. Kama nakuja hapa naanza kuplease mtu. My friend, tuko na mapolitician hii nchi yetu, lakini hakuna kitu yenye wameongelea kwa hiyo mambo, ama kwa wale watu wanakuwa adopted, ama kwa wale wenye wanakuwa wanauliwa. Unaona?
Adopted ni
Abducted. Mr. Speaker, niko na hasira sana. Unaona? Niko na hasira sana. Saa hii sisi kama wananchi, tukaeni pamoja.
Nyuma nyuma nje.
Tukaeni pamoja, tushikeni mkono, tushikaneni mkono, kwa sababu hao watu wameamua kutumaliza. Watu wanauliwa kiunyama. Ule hata angekuwa sister yako ama kwe mama yako, kwe dada yako, ungesikia aje? Ungesikia kitu mbaya sana, Mr. Speaker.
Ashikilia hapo. Mada ambayo ilikuwa hapa ni mada si mada ya mauaji.
Yeah.
Tuko na mada ya kwamba Kalonzo Musyoka anaweza shinda William Ruto 2027.
hawezi.
Mada ya pili, tumeona ya kwamba kuna watu wanaita Wakikuyu wakiita mkutano kwamba ni Mungiki. So duel kwa hizo mada.
Bwana, wewe ndio speaker.
Alafu na wale watu wa Oria ambao wanafanya maandamano na wanabeba flag ya Somalia hapa Kenya. Duel hapo.
Okay, asante sana Mr. Speaker. Kwanza ningependa kuambia Wasudi murudi kwenu. Masomalia murudi kwenu. Hakuna venye mnaweza kuja nchi yetu, mnakuja nchi yetu mko na freedom. Freedom yenye mko nayo sisi hata tuna. Unasikia? Freedom yenye mko nayo sisi hatuna. So murudi kwenu. Na nikitaka kuongelea hii mada ya Kalonzo, Mr. Speaker. Hii mada ya Kalonzo. Bwana, shut up bwana.
Focus.
Hii mada ya Kalonzo, ningependa kuambia Wakenya, Huyu Kalonzo yenye munadharau atakuja kutoa William Samoei Ruto asubuhi na mapema. Huyu Kalonzo munadharau huyu. Huyu Kalonzo munadharau atatoa William Samoei Ruto asubuhi. Na hiyo hakuna bargaining. No bargaining power hapo. Wananchi wako na hasira. Unasikia? Huyu Ruto watu wanakufa kwa government yake. Hakuna kitu yenye mnasema crisis. Watu wanakuwa kidnapped. Hakuna kitu wanasema. Then mimi kama Oria eti 2027 ni wachane na Kalonzo ati nipige William Samoei Ruto. Hiyo naweza kuwa mjenga ya hali ya juu. Siwezi. William Samoei Ruto, hata kama utakuja na huyo Raila wako, hautapita. Hamutatoboa this time round, hamutatoboa. Mimi nitasimama na wananchi kwa sababu sahii shida ikikupata ni jirani wako atakusaidia. Raila atakuwa Karen, Ruto atakuwa Karen, Kalonzo atakuwa Karen. So watu wako na hasira sana nchi yetu. So Kalonzo Musyoka, wewe pia nakuambia kama Oria TB, kama kijana mdogo kabisa, a lineage boy, anza kutembea. Wacha tu Machakos, wacha tu kutembea hapo Machakos, Kitui. Anza kutembea Nyanza, Mombasa, wapi, Mount Kenya, usiguze mlima. Tembea huko. Tembea huko, anza kuuza sera zako. Wananchi watakupatia kura. Ruto hata ukuje na system gani ya kuiba kura, na sisi tuko, hautaiba Kalonzo, hautaiba kura ya Kalonzo. Watu wamechoka bwana. Huyu mtu amegrab hii nchi hadi nchi ikabaki empty. So mimi naambia Kalonzo Musyoka, jiamini kama mwanaume, jiamini kama ndume. Venye mimi najiamini, nitachukua seneti ya Dala. Nitachukua seneti ya nyumbani. So wewe pia jiamini na utapita. Hata usiongoje mtu akushike mkono Mr. nani Kalonzo. Wewe tuko na wewe, na mwanaume asikuja hapa aite Kalonzo watermelon, ita bibi yako. Huyo ni kiongozi. Madharau tutaacha hapa saa hii.
Dakika moja tafadhali, alafu malizie.
Mr. Speaker, kwa hiyo dakika moja ningependa tu kuambia William Samoei Ruto, hii kitu inaniuma sana. Angalia mambo ya uaji nchi yetu. Hata mimi saa hii unajua unaweza kuwa unalala kwa nyumba yako uko tu 50-50 na ni nyumba yako. So kama huwezi angalia maisha yetu, sisi tutaangalia maisha yetu kivyetu. Na shindwa wale wenye walikuwa naua wale msichana, nani alikuwa na shoot hiyo video? Ni nani alikuwa na shoot hiyo video? Bwana, watu mkuwe na roho ya kibinadamu. Usichinje mtu kama mbuzi. Kuwa na roho, you will be judged ukienda mbinguni.
Summarize.
Wewe ulikata mtu kama samaki, kama ng'ombe. Hata mimi kama mali wanakatanga ng'ombe ndio sitakangi kuona. So ule ni binadamu surely, binadamu Mr. Speaker. William Samoei Ruto, ingekuwa Charlene Ruto ungesikia aje? Wewe sasa umenona kama nguruwe, watu wanauliwa.
Thank you. Oria.
Said. Okay, mada ilikuwa hapa kuhusu mambo ya Somali. Let's have order, let's have order. There was a motion here where it was raised that why is it that Somali had to carry their flag when they are demonstrating in Eastleigh? And somebody asked if it is right. This is what I mean, this is what we can say as Kenyans. You know, when you marry a wife, the wife have accepted to be to be with you. What is there is that mwanamke lazima wache sheria zake, wache chini. Wasomali walikubali kukua wa Kenya walipokuja hapa Kenya. Sasa kama wanafanya maandamano wangebeba bendera ya Kenya, sio ya Somali katika taifa letu. Hiyo ilikuwa madharau kubwa sana, ambapo if it possible Ruto angekuwa Moi angewarudisha Somali keshoe angewatoanga, kwa sababu walishakubali kuwa Wakenya, wajivunie kuwa Wakenya. Kama wanasema ni Wakenya, wakiandamana watumie flag ya Kenya wakijivunia. Mada la pili lilikuwa kuhusu mambo ya Kalonzo. Mambo ya Kalonzo Musyoka, this is what I may say. Kalonzo had a very good opportunity. And in fact, he's the person that we were focusing on and were looking for. And Kalonzo has disappointed people because politics is a game of numbers. And if you don't have numbers in politics, I tell you, you have no ground. And my so Raila would have helped him. But this is what Kalonzo did. He refused the idea that Raila has for him.
And Raila went ahead and given Ruto a password for 2027. Because somebody talking of Kalonzo. Let's now get back to the Gen Z. We had a Gen Z demonstration. And the last demonstration that we had, it found after Raila Odinga had already made that progress with the, has already donated the whatever expert, they call them expert, to Ruto. And from there, Gen Z called a demonstration. And now this is what happened. There was no demonstration here. The one that was there in Nairobi was not, never had effect. And in other places like Kisumu, Mombasa, Kakamega, there was no demonstration. Definitely now, if you talk of Kalonzo, that Kalonzo will be able to convince all masses of Kenya to vote for him, I tell you that's a dream, that's a lie. And if somebody is expecting that, I'm telling you, it will be a rude shock. Ruto will be president till 2032. From there, he can retire.
Thank you. Thank you. Engineer.
Jina ini. Kwa majina naitwa Engineer Kevin.
Ongea, ongea.
Sina maneno mingi. Hii kitu sioni. But nataka niongee mambo ya Raila Amolo Odinga na William Ruto come 2027.
Haiko hapo.
Hapana, si niseme.
Mambo yenye iko hapa, Kalonzo Musyoka atashinda William Ruto.
Iko.
Hakuna jina ya Raila Odinga.
Haya, sawa.
Lakini
Kalonzo, wacha niongee. Kalonzo na William Ruto, hiyo haiwezekani. Kalonzo hawezi shinda William Ruto. Kalonzo hawezi shinda William Samoei Ruto. Hizo vitu compare, haiwezekani. Kalonzo atagonga Ruto asubuhi na mchana. Ruto, ngoja, ngoja. Igwe, Igwe, Igwe. Ngoja, ngoja. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia. Tulia. Nime withdraw. William Ruto atashinda Kalonzo. Hiyo ni ukweli. Na sitaki tudanganyane hapa. My friend, kama William Ruto alitushinda na serikali na alikuwa nje, sasa ako ndani ya serikali na ako na Raila Amolo Odinga na Kalonzo ni mtu ambaye hata haelekewi. Huwezi jua mambo ya Kalonzo. Kalonzo haelekewi. Kalonzo, ngoja. Kalonzo hakuna mali anaenda. Kalonzo, wewe rudi utafute Raila Amolo Odinga, mtafute serikali, ukuje ndani ya government saa hii. 2032 tutakuona huko mbele, kama tutaona huko mbele huko. Rudi ndani, kuja tafuta Raila. Wewe wacha kutafuta wakina Gachagua, wale wametolewa na Ruto. Rudi, reject. Hawezi kusaidia. Rudi ndani ya serikali vile Raila anakutafuta, utalia huko nje my friend. Rudi ndani ya serikali because hakuna mali unaenda, Ruto atakugonga asubuhi. Mimi nataka nikwambie Kalonzo.
Order, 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 summarize.
Nataka niambie Kalonzo. Wewe tulikupenda, lakini mahali ulienda hapo mahali umeenda ni wrong number.
Kwanza toka Azimio, my friend. Why you
Hapo ni wrong number mahali umeenda.
unaharibu mic?
Hakuna kitu utapata hapo. Rudi ndani ya serikali vile Raila ako ndani. Hapo ndio utasaidika. Wacha kudanganyane, wewe ni muoga, hauwezi kuwa president sahi kama hakuna Raila. Raila ndiye atakusaidia uingie kwa serikali. William Ruto yuko na wafuasi na sisi tumeingia watu mpya na tutasupport yeye mpaka 2032.
Thank you. Ngoja, order, order members. Order Evans, Ken. Mchukuu bana leo
Yako, mimi nataka beach kwa
Evans maliza.